Amen. Tutaendelea na series yetu ya siri ya kutembea na nguvu za Mungu. Na jana tulizungumzia vyanzo vya nguvu za Mungu. Na chanzo cha kwanza ambacho tulikizungumzia ni Sayuni, kanisa kama kusanyiko, kama hivi tulivyokusanyika. Tukasema jana hiyo ni nguvu, ni chanzo cha nguvu, kusanyika namna hii. Na sitarudia sasa kwa sababu ya vitu vingi ambavyo natamani kufundisha. Na Mungu ameniambia kwamba yani baada ya siku hizi 5 kuna watu ambao mtaanza kutembea na nguvu za Mungu kwa namna ya tofauti. Ningesema amen, ningejua na imani. Hautategemea mtu tena. Unajua miaka 10 ya uonevu haiwezi kufanana na siku 3 za kutokula na kunywa, za kukaa chumbani na kutafuta nguvu za Mungu. Siku 3. Kuna watu ambao wamekubali kuishi maisha ya uonevu miaka yote, lakini ukweli ni kwamba angeweza kutenga siku 3 akajificha mahali, asinywe maji wala asile chakula, afunge mlango, asitaki hata kuona uso wa mtu, amwambie Mungu sitoki hapa mpaka mambo yabadilike. Sijui ni mara ngapi, siwezi kuhesabu mara ngapi nimefanya hivyo. Mara nyingi sana. Kwenye maisha unaweza kubadilisha miaka 10 ya uonevu, au unaweza kukomboa miaka 20 mbele ya uonevu wa adui kwenye maisha yako, kwenye nyumba yako na kwenye mambo yako, kwa siku 3 za kujizatiti, za kusema sitoki hapa mpaka kitu kiniachie, au sitoki hapa mpaka niyapate ya matokeo. Yaani ni mawili hapa, sitoki kwenye mlango huu isipokuwa nimepata kile kitu ambacho kilimfanya Petro awe Petro. Nisikizeni kwa makini. Story ilitolewa kwa habari ya mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa T.L. Osborn. Ni mmoja ya watumishi wa Mungu wakubwa ambao waliofanya vitu vikubwa sana hapa duniani. Wanasema kwamba alienda kama missionary kule India. Alivyoenda kama missionary India akafanya kazi. Wakawa wanasema kwamba alikuwa na akawa anafanya shughuli zake za kimissionary. Kakusanyiko kadogo, ana watu wachache, muda mrefu sana, watu wachache hawaongezekagi. Wanasema alikuwa anapiga kagitaa chake na vyombo, lakini watu wachache, nothing changes, hakuna kitu kinabadilika, hakuna mabadiliko. Na ndani yake anaona kabisa kwamba hii sio kitu Mungu alitaka nifanye. Haya sio matokeo Mungu anataka niwe nayo. Nataka unisikie kwa makini sana. Mungu hakutaka niwe na matokeo haya. T.L. Osborn unaambiwa akaacha hiyo kazi India, akarudi Marekani, akakuta mikutano ya mtu mmoja wa Mungu anaitwa William Branham, mtu ambaye aliwahi kufanya vitu vya ajabu kwenye kizazi chake, mtu ambaye anasema alikuwa anatoka mlimani akinyosha mkono namna hii, wagonjwa zaidi ya 500 wanapona kwa wakati mmoja. Alikuta miujiza inafanyika. Alivyoona alirudi, akaenda akajifungia chumbani, hakutoka. Anasema siwezi kutoka kwa chumba hiki mpaka nikipate kinachofanya kazi kwa hiyo mtumishi wa Mungu, mpaka nikipate kilichokuwa kinafanya kazi kwa mitume. Jamaa akawa analia chumbani, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Alivyoendelea kile kitu kaachiliwa, akarudi India, ana hicho kitu. Anasema alivyorudi India ndio tunajua ni mmoja wa majenerali duniani, mmoja wa majitu ambaye ametingisha hii dunia. Watu ambao wataitikisa hii dunia ni watu ambao walienda kujificha, wakatokana na wanadamu wa kawaida, wakajificha kule, wakakaa na Mungu asiyeonekana, alafu wakaja na Mungu japo onekani kwa macho, lakini anaanza kuonekana kwa matendo ya waziwazi. Wakikaa kule, nasema wanachukua kinachoitwa nguvu za zamani zijazo, the power of the ages to come. Kusoma mstari, nguvu za zamani zijazo. Sikiliza, unapaswa kuitafuta inaitwa nguvu za zamani zijazo. Maanake kuna nguvu ambazo zilikuwa zimetabiriwa miaka hii. Biashara yako ni kuzitafuta ili utukufu wako uwe mkubwa kuliko utukufu wa kina Elia. Sitaji kuwa mtu wa kawaida kwenye kizazi changu. Nimekataa.
Nimewaachia wengine. Afa ya mambo ni upuzi kwa wanadamu wa kawaida, ila kwa watu wa imani tunajua. Wakristo, umeona kabisa kitu kimekuvaa, kinatembea na wewe, kinaenda na wewe. Kwa mfano kama vitu kama tabia, unajua kabisa tabia mbovu inavunja na kuharibu kesho ya mtu. Iliharibu kesho ya mtumishi wa Mungu Samson. Kwa maana yake hakuna jambo jipya kwako ambalo ulijui kwa habari ya tabia. Tumekufundisha, tumekufundisha, tumekufundisha. Unaona kabisa mdomo wako unaweza kuongea uongo, na unaweza kabisa kuongea uongo yani. Kabisa kabisa yani. Ukaongea uongo na you are very comfortable for that. Nataka watu ambao watajifungia mahali wakakaa kule, alafu waachane na uongo hapo. Yani by the time anatoka kwa kile chumba, uongo amewacha humo chumbani. Mtumishi wa Mungu Grace Lubega anasema alikuwa anaumwa ile malaria sugu, ile malaria ambayo haijui tiba yoyote. Alipelekwa kwenye kila hospitali ya rufaa kwenye ile taifa la Uganda, lakini hakuweza kuitibu hiyo malaria. Wazazi wake waliteseka na hiyo malaria, lakini bado haipata majibu. Walihangaika nao, lakini bado hawakupata majibu. Anasema ameshakuwa kijana sasa, anaumwa very serious, alafu naye alikuwa na shida ya moyo pia. Yaani ikafika level ambayo sasa wamemchoka wazazi. Unajua kuna ile hali mtu anaumwa mpaka wazazi wanamchoka, wanakuwa wamekubali kwamba lolote litakalotokea na litokee. Anasema siku moja akiwa kwenye ujana wake akasema hivi, kuna mistari kwenye Biblia. Wa kwanza akasema Biblia inasema hivi, yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi tuwe hai kwenye mambo ya haki, na kwa kupigwa kwake tulipona. Akasema ilikuwa ni kwa ajili ya nani? Wanasema hivi, akaenda akajifungia kwenye chumba, akaweka kiti kimoja, akakaambia wewe utakaa hapa malaria, alafu yeye akakaa kwenye kiti kingine, akaanza kuifundisha malaria kwa kutamka hiyo mistari kwa ujasiri. Lisaa la kwanza, lisaa la pili, masaa 12 akapita, yakaenda masaa 24. By the time anaenda masaa 36 anatoka nje, malaria ikapita, ikaenda hivi na yeye akaenda hivi. Kuna wakati mwingine hata mambo kwenye eneo la uchumi unaweza kuwa umeshatumia kanuni nyingi. Umeona mazingira ya kiuchumi hayajakaa sawa sawa, umeona mazingira ya familia hayajakaa sawa sawa. Kanuni ya kibibilia ambayo nilikwambia jana, ambayo ni chanzo cha nguvu za Mungu, kanuni ya pili ni mahali pa siri. Jifunze kidogo. Ukiona ni kama mambo yanataka kuanza kuvaa, yanataka kuanza kupanda kichwa, ni kama unaweza kuona mambo yanabadilika siku hadi siku. Separate yourself, jitenge kidogo, usiendelee na kazi hiyo hiyo wakati inakuvunja moyo kila siku, haikuonyeshi matokeo. Separate yourself a little bit, angalau kidogo, jitenge, jiweke mahali, jiambie Mungu wa Yabezi, Mungu wa Yabezi, God of Jabez. Yabezi alikulingana na ukaleta mabadiliko ya kiuchumi. Mungu wa Wayahudi ambao alikuwa Shushani ngomeni, by the time siku ya pili, sio siku ya tatu, siku ya pili wakiwa wanaomba, Mungu akaenda kugusa moyo wa Ahasuero. Second day, the midnight, usiku wa manane, Ahasuero akakosa usingizi. Nataka Wakristo, nataka washirika ambao wanaweza kujitenga mahali mpaka wakafanya baadhi ya watu wasilale usingizi. Ungesema amen, ningejua mtu mmoja na imani mahali hapa. Yaani shida ni kwamba kanisani sasa hivi tumerizika na yaende kama yanavyoenda. Hakuna laana mbaya kwenye maisha haya kama kukubali maisha yaende kama yalivyokuwa yanaenda. Yaani hakuna laana mbaya kwa maisha haya kama yaende kama jana. Hiyo ni laana bwana. Yaani iliende tu kama yanavyoenda. Yaani malalamiko yabaki pale pale, stories zibaki zile zile. Tutapata watu wapi? Watu ambao watajitenga na vitu na watu, kwa sababu ukikaa na Penina, she will ruin you. When you stay there with her, she will disturb your mind. Ukikaa na Penina atachanganya akili yako siku hadi siku. Ukikaa na Penina atakuharibu, kwa sababu so far moyo wako unauma kila siku anapokusema haya maneno mabaya. Lakini check mwenzako alibadilishaje maisha? Alijitenga na Penina, alijitenga na Elikana, alijitenga na hiyo nyumba, alijitenga na vyakula, alijitenga na promotion za mume wake, alijitenga na ofa za mume wake. Akasema ya kwamba maisha yangu yasipobadilika sirudi kwa mume wangu. Naongea na watu mahali hapa.
Hana aligoma akasema hivi, sirudi kwa Elkana hata kama ni mwanamke mzuri mrembo, lakini sirudi kwa Elkana, sirudi nyumbani, nitabaki huku huku mpaka Mungu aniambie it is over. Yule mwanamke alibaki anaomba kwa level ambayo ukabaki mdomo ndo unasogea, lakini maneno hayasikiki. Kuna level ya kuomba kwa namna hiyo. Wakristo ndo watu ambao wanahangaika na vitakataka vidogo. Mwezi wa kwanza anacho, mwezi wa pili anacho, mwezi wa tatu anacho. Wakristo ndo watu ambao wana ujasiri kabisa, wameokoka na kwambia nina pepo. Wakristo ndo watu ambao wana stori za uchawi sasa hivi. Wanahangaika na vitu vidogo. Mkristo anahangaika na tabia ya uongo. Yaani huu mdomo unamteleza huu. Yaani badala ya kusema niko phantom anasema niko bijapona. Yaani maana hujatahiriwa bado. Na wako kanisani. Wakristo ni watu ambao wanaona kabisa ndoa yake inakufa hivi, anaiona inakufa. Niombeeni, niombeeni. Ndoa inakufa. Alafu tunafundisha na kufundisha na kufundisha, wanakuangalia tu hivi. Wakitoka pale wameondoka. They do nothing for their situation. Wakati tunaambiwa Hana, napata wapi wanawake ambao kama mambo hayajakaa vizuri anachukua mkeka anakuja kukaa kanisani siku 3 days harudi nyumbani. Sitoki kwenye hili kanisa mpaka nimerudi na Mungu nyumbani kwangu. Mungu asiporudisha iko kitu sitoki. Tupate watu kama hao wapi sasa hivi? Napata wapi sasa hivi? Watu ambao nilifundisha jana kanuni ya pili ya chanzo, nani, chanzo cha pili cha nguvu za Mungu. Nikasema jana ni mahali pako pasiri, your secret place. Mahali pako pasiri, mahali ambapo unapika unapikika, mahali ambapo vitu vyako vinatengenezwa, mahali ambapo mafaili yako yanapangiliwa na Mungu aliyeshikilia hatima yako, mahali ambapo Mungu ana advance maisha ya watu. Kuna mstari mmoja nilisoma kwa Biblia unasema kitu cha ajabu sana. Inasema it is God who advanced Moses and Aaron. Biblia inasema hivi, ni Mungu ndiye aliyepandisha kiwango cha Musa na Haruna. Na lengo la kupandisha kiwango ni ili waende kwa Farao na wamwambie acha watu waende, let my people go. Sikiliza, huwezi kumwambia Farao let my people go isipokuwa umekaa jangwani miaka 40. Let my people go. Musa amekaa jangwani 40 years. Miaka anafikisha miaka 80. Ana umri wa miaka 80. Ndio unaona kule anapata encounter kule jangwani. Unamwona kule Mungu anajifunua kwa Musa kama kijiti kinachowaka lakini hakiteketei. I said, let us be hungry for power. Tuonyeshe shauku ya kutembea na nguvu za Mungu, watu wa Mungu. Watoto wa Mungu, tuonyeshe hiyo kitu ndani yetu. Usishie kufundishwa ukanyamaza. Tuonyeshe hiyo kiu na hiyo njaa ya kujifungia na kumtafuta Mungu. Mtu mmoja anaitwa mtumishi wa Mungu anaitwa Dr. Paul Enenche. Anasema wakati anaendelea na huduma juzi juzi, akaanza kuona mwili wake umekuwa mzito, yani anajisikia amenenepa yani. Sikiliza kwa makini, kitu amenenepa. Mbona mwili wangu umetuna kabisa, imenenepa. Akasema nikaufungia mwili tutatu kavu ili ukae sawa. Unakuta Mkristo amenenepa mpaka amejaa mpaka anajiona mzito. Sasa kama unajiona mzito mambo yako yataendaje sasa? Think twice. Alafu ananiambia kwamba mchungaji, unajua sisi ambao tumefikisha miaka 50 sisi hatufungagi. Who told you? Nani amekwambia mfungagi? Sisi wa miaka 50 sisi hapa tumeachia vijana, haya mambo ya vijana sisi masaa 12. Hii kitu haina mtu wa miaka 50, wala haina mtu wa miaka 60, wala haina mtu wa miaka 70. Hii na mtu yote yule atakayesema kwamba enough is enough. Hapa namtaka Mungu ajifunue. Hapa nataka nione nguvu za Mungu zikionekana wazi wazi na hii hali ikibadilika. Nasikiliza kwa makini. Sizungumzie yale maombi ya kutaka kuomba naanza kutumia watu message. Nitakuwa na mfungo, nitakuwa na mfungo. Namwambia nani? Kama wewe ni mfungaji kweli mzuri. Ndio Wakristo wengi ndio yako hivi ya siku hizi. Mtu hawezi kuridhika kuomba isipokuwa amemwambia mwingine. Mpaka aanze kusema kwamba nitakuwa na maombi ya siku kadhaa. Na akishamaliza pia lazima awaambie watu nilikuwa na maombi. What is the matter my friend? Kwani ukiomba afu kanyamaza mwenyewe kuna shida gani? Mpaka uweke suna. Nilikuwa na maombi ya siku tatu ndio maana mkuniona. Sasa sisi tulikuwa na shida na wewe. Wewe ulikuwa na shida na Mungu. Nyie watu tuache hivi vitu. Harama sote la great handles. Watu wa Mungu naeleweka vizuri, lakini mahali pasiri. Seek God. Wanaume mna vitu vingi vya kufanya. Mna assignment nyingi sana ziko nyuma yenu. Usiwe satisfied. Mtafute Mungu na mtake Mungu na nguvu zake. Don't be satisfied.
Yaani fika level ambayo hata kama level yako itafika kule, lakini fika level ya kujibana mahali ukajipiga 36 bila kuchoka. Alafu katoka. Fika hiyo level. Fika level ya kuweka mipango ya Mungu, maana kama mipango nikipeleke na haribika, nikipeleke na haribika, usitoke nje. Usitoke nje. Fika level ambayo utoki nje. Unaangalia tu dirishani mwangu unapita huko hapo. Masaa 12 yamepita. Unaangalia mpaka kuna jua lazama uko hapo. Hautoki. Shakalaba. Na mswaki upigi masaa yote 36. Repa kota, izadia kotea, jakata, rakata. Kwa nini mambo yangu Mungu hayasimami vizuri? Hayasimami vizuri. Kwa nini? Masaa 30, 6 siku ya pili mara hii shakata. Kwa nini hasimami? Kwa nini? Na fight mno. Kwa nini? Uko wapi Mungu? Piga saa 36. Ukisikia msukumo ndani napiga 48. Haya unatoka. Yasipenda vizuri pia wiki ijayo. Sikiliza, gharama ya mwezi mmoja inaweza kuokoa miaka 50 mbele yako. Unaweza kulipa gharama ya wiki moja ikakuletea matokeo ya miaka 50 mbele. Stress free life. Ila sisi mara nyingi unarizika tu, ni fight tu hivyo hivyo, nihangaike hivyo, nibahatishe hivyo hivyo. Hatukubaliani na maisha ya kubahatisha. Hatuyataki kabisa. Mandore bakota librahandos. Shatala marade kosera. Unaona mitume walikuwa na vitu vingi vya kufanya. In fact, wakaenda na shughuli zao tu, lakini because walitaka kubeba kitu ambacho Yesu alikiachia na kuleta kwetu, ili wapasa wawe kule kwa chumba cha juu wasitoke, ili walazimu wawe pale. Walikuwa na familia. Petro tunafikiana kwamba alikuwa na familia, ile kwamba alikuwa na mama mkwe, maana alikuwa na mke. Huwezi kuwa na mama mkwe na anatambulika kibibilia isipokuwa na mke. Maana kama una mkwe natambua kwamba una watoto. Filipo kule mbele Biblia inazungumzia kwa habari ya mwinjilisti Filipo, alikuwa na mabikira wanne. Maanake alikuwa na maprophetess, mabikira wanne, mabinti ambao hawajaingiliwa na wanaume wanne. Maanake hatuwezi kukana kwamba alikuwa na familia, wale ndugu walikuwa na familia zao, lakini they were there, wamekaa kule kwa chumba cha juu. Ikienda siku ya kwanza, ikienda siku ya pili, wamekaa kule, they were patient, wamekaa kule mpaka ahadi ya Mungu ikatimia juu yao, wakapokea nguvu, then they were out, wakatoka. Lakini walitoka na kitu. Usikubali kutoka duniani ukiwa hauna kitu. Utafanya chochote na shetani hisi. Baada ya kumaliza hii wiki, nitakapomaliza hizi siri moja baada ya nyingine, nitakutaka uwe mtu wa namna hii. Uwe mtu ambaye ukiwa kwenye gari yako, seek for power. Yaani sikiliza, usipende tu kuwa mtu tu ambaye yupo yupo tu kwa sababu vitu vinaenda. No! Angalau kwa namna moja ama nyingine viendeshe roho. Ndivyo ilivyo. Tumekataa kuwa watu wa kawaida. Hatukubaliani na hivyo vitu. Ukitoka hapa, nimeshakupa siri ambazo zimewafanya watu wawe watu kwenye haya maisha. Ukiwa nyumbani kwako, ukipiga magoti yako, ujue kabisa hakuna unachokihitaji zaidi ya nguvu ambazo zitakufanya huyo mtu ambaye Mungu alimkusudia. Samson alikuwa ni mtu wa kawaida, isipokuwa zilipokuja zile nguvu ndizo zikamfanya mtu. Maanake bila nguvu za Mungu huyu mtu kwenye haya maisha. Utalalamika kama wanavyolalamika wengine, utaimba nyimbo zao, utacheza michezo yao, ukiteswa na wao wanateswa na wewe unateswa. The only language devil respects is the language of power. Wala sio maneno. Lugha pekee ya shetani anaiogopa na anaiheshimu ni nguvu. So, naomba nisaidie kuandika vitu kadhaa. Andika mambo matatu ya muhimu yanayofanyika mahali pa siri. Mambo ya matatu muhimu yanayofanyika mahali pa siri. Nitafundisha mambo matatu kibibilia kabisa ambayo yanafanyika mahali pa siri. Mambo matatu yanayofanyika mahali pa siri. Mambo matatu ya muhimu yanayofanyika mahali pa siri. Andika hivyo chap chap. Mambo matatu ya muhimu yanayofanyika mahali pa siri. Jambo la kwanza ambalo linafanyika mahali pa siri. Mahali pa siri kuna kazi hii ya muhimu: kusoma, kuandika na kutafakari. Andika. Kusoma, kuandika na kutafakari. Kusoma na kuandika na kutafakari. Kusoma, kuandika na kutafakari. Hiyo vitu vitatu. Kusoma, kuandika na kutafakari.
Kama ni Mkristo ambaye unasomaga Biblia, hauna pa kuandika, unasikiaga mafundisho, huna pa kuandika, sahau kwa habari ya nguvu za Mungu. Nisikie kwa makini. Nisikilize, tusikilize kwa makini. Yaani iko hivi, ukitaka nguvu za Mungu lazima uheshimu kanuni ya devotion. Nitazame mimi. Devotion. Devotion ni muda ambao unasoma Biblia yako alafu unatafakari, unafikiri kwa undani kile ambacho umekisoma. Kwa mfano, sikiliza kwa makini. Kuna mtumishi wa Mungu mmoja anaitwa Alexander Dowie. Miaka ya nyuma wanasema hivi, ilipita ugonjwa ambao inasemekana ilikuwa ni Ebola kwenye huo ukanda alikokuwa yeye. Ule ugonjwa ukaua watu. Anasema sijui alizika waumini zaidi ya 400 wanasema. Anasema watu walikufa, anazika waumini zaidi ya 10 per day, siku moja. Jaribu kufikiria hiyo jinsi ambavyo washirika ni watu wa muhimu sana na watu wa baraka. Imagine mtu ambaye alikuwa anampenda shemasi fulani amezika 10 siku hiyo, kesho yake amezika 10. Sasa watu wakawa wanakufa, wanazika kwa ma group. Anasema akaenda akajitenga na watu. Alivyoenda akaenda akalia sana. Alafu alivyokaa kule akashika Biblia yake akasoma Matendo sura ya 10 mstari wa 38. Akasoma akasema, nikaangalia Biblia inasema habari za Yesu Kristo wa Nazareth, jinsi Mungu alivyompaka mafuta kwa Roho Mtakatifu na kwa nguvu. Nasema hivi, ambaye alitoka akaenda huku na huko akihubiri habari njema na kuponya walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. My God. Anasema alivyokaa kule analia, akauona huo mstari. Anasema alivyoona huo mstari akautafakari habari za Yesu Kristo wa Nazareti, jinsi Mungu alivyompaka mafuta kwa Roho Mtakatifu na kwa nguvu. Akasema kumbe inawezekana zikawa habari za Alexander Dowie, jinsi ambavyo Mungu alimpaka mafuta kwa Roho Mtakatifu na kwa nguvu. Akatoka akautafakari huo mstari, akautafakari huo mstari, akautafakari huo mstari, habari za Alexander Dowie, jinsi Mungu alivyompaka mafuta kwa Roho Mtakatifu na kwa nguvu. Akatoka huku na huko akaponya wote wanaona Ibilisi. Nasema by the time, baada ya kutafakari ule mstari wa Matendo ya Mitume sura ya 10 sura 38, alivyotoka nje ndo akaanza kuwafufua watu, akaanza kuwaponya, akaweka mkono, mtu amepona hapo. Hivi na communicate na mtu, nawasiliana na mtu, akatoka na nguvu. Kumbe sasa nikajua pia kutafakari na ukitoka na ufunuo wa neno la Mungu. Hey, Biblia inasema neno la Mungu li hai, alafu Biblia inasema kwamba lina nguvu, ni upanga kuliko upanga wote ukatoa kuwili. Akatoka na hiyo nguvu ya neno, akaanza kuweka mikono kwa wagonjwa, akawa wanapona. Watu wa Mungu, lazima turudi kwenye Biblia, tusisome kama gazeti. Tuanze kuisoma Biblia kwa lengo la kutafuta siri mle ndani na kutafuta nguvu kwenye neno. Mnaniangaliaga wakati mwingine nafikiria kwamba mnanielewa sana, lakini you are irresponsible. Nimegundua mara nyingi, mara nyingi hamwajibiki. Nikimwinua hapo mtu nikamwambia kwamba nitajia angalau mistari 5 ya Biblia kwa habari ya uchumi wako, hajui. Alafu umekaa kwa mfano, unaomba sana, una mbegu ya neno ambayo inapaswa kuzaliwa na hayo maombi. Hivi unajua nafanya kazi bure? Naomba kwa ajili ya breakthrough ya uchumi wangu, alafu una mbegu ya neno hata moja, yani ambayo iko ndani ya roho yako, kwa sababu lazima neno liatamiwe, sio maneno yako. Usifikiri ya kwamba maombi ni kitu hewa. Paulo anasema kwamba na mimi napiga ngumi, sio kama apigae hewa. Kwa lazima pawe na ufunuo wa neno ambao unatamiwa kwenye hayo maombi, hata kama itakuwa ni kwa miaka 3, lakini cha msingi neno liatamiwe. Sasa utakuta mtu anaomba lakini hana kitu ndani cha kushikiliwa. Na haya maombi nimeacha siku nyingi sana, nimeacha miaka 9 iliyopita. Kila nikiingia kwenye maombi nina mistari 5 ya kuatamia. Anasema Pastor David Ibiyeomie, anasema hivi, unavyoenda kwenye maombi yako ukaanza kunena kwa lugha bila focus, unapiga hewa. Naweza kufundisha hapo ukajiangalia ukaendelea hivyo hivyo. That's why lazima usome Biblia. Isome Biblia yako. Naambiaga mara nyingi, Rudia notes ambazo nakufundisha, alafu yale mafunuo kwenye zile notes yaweke humu ndani. You are looking for other things. Una huko yani mna migrate mtu mko mtandaoni huko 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 huko. Una kitu gani ndani? Huna. Nyie watu, you have to be serious with this life. Ndio tunazaa watu ambao wako kanisani anasikiliza mafundisho mazuri ya neno, lakini haya mafundisho hayajawahi kumsaidia. Kwa sababu gani? Harudiki nyumbani na kukaa na kuanza kurudia hiyo mistari. What? What? Kuna siku nakumbuka nilisoma mstari, nilikuwa nahitaji breakthrough fulani, nikafungua Biblia kwenye kitabu cha Isaya sura 60. Isaya sura 60 nikaimemorize kwa masaa 2. Ninaomba nimeweka kichwani. Ile breakthrough ilionekana saa 8 ya usiku. Nisikizeni kwa makini watu wa Mungu, neno la Mungu lina dimension yake ambayo huwezi kuelezea kibinadamu. Saa 8 ya usiku mtu akulala usingizi. Saa 8 ya usiku. Na ilipotika saa 8 ya usiku nasemaje? This is my God. This is my God. Mimi namshukuru Mungu kwa sababu nimemprove kwa dimension zote. Yaani kuna wakati nilikiri mstari na ukaniletea matokeo. Neno la Mungu lina nguvu peke yake. Rudia notes. Usikae na mimi tu kunisikiliza hivi. Rudi nyumbani, rudia notes. Alafu ukirudia, ukipata kitu mle ndani, kiweke, anza kukiatamia, leko pashala rikata. Una kitu na kiatamia mle ndani. Kinazaliwa mle ndani. Usio Mkristo hewa. Usikae kanisani hapo unasikiliza vizuri, halafu hakuna kitu kinachotokea. Ukiona kitokea ni kwa sababu ule ufunuo wa neno hujawahi kukupa nafasi, hujawahi kurudia. You are here but nothing is moving in your life because you don't meditate what I teach you. Wala una muda wa kumeditate, uko hewani hewani. Alafu mara nyingi naambiaga, ukiona Mungu anafunua neno fulani kwa madhabahu hii, acha kuhangaika kutafuta wapi sijui, acha nisikilize na huko. Nyie watu wa Mungu, huwezi kuyaweza hayo, utachoka. Naambiaga mara nyingi sana, na nafikiri ni uvivu ambaye pia hata Paulo aliusema, sema tumekuwa wavivu wa kusikia. Naambiaga mara nyingi Mkristo wa kwa mfano hapa rekodi, alafu kisha maliza kurekodi, rudia tena kusikiliza. Ukisikiliza utagundua kuna vitu vinathibitika, panakuwa na vindication ya huo ufunuo. Sikiliza mara mbili, sikiliza mara mbili, sikiliza tena, au sikiliza mara tatu. Unakumbuka kuna sehemu fulani nilikuwa nakwambia nilisikiliza zaidi ya mara 10. If 10 times, sehemu ni moja ya mtumishi wa Mungu fulani nilisikia mara 10, mara 10. Nyingine nilizifanya kama vile ni nyimbo. Natembea na earphone. Kuna wakati nilisikia sermon inajirudia, afu naomba masaa, nataka kile kitu kiingie, kiloanishe roho yangu. Inaitwa acquaintance. Acquaintance ni kama godoro ambalo limetupia kwenye maji, alafu naanza kuloana hatua kwa hatua, baadaye lazama ukilinua la kuwa lina uzito sawa na mwanzoni. I am become acquainted na roho yale maji, uzito unaonekana rohoni. Kuna wakati nilikuwa nafanya vile, unataka devotion, unataka ukae na ile neno, unataka liingie ndani, ponda sela. Unasomaga Biblia ya Kiingereza unaona kuna maneno yanaitwa sela, maana yake stop kidogo, alafu tafakari. Hata kwenye hizo Biblia zenu za Kiingereza, hizo kwa mfano Amplified itakwambia sela, King James sela, maana yake ni think about it. Mpaka mwandishi amekwambia think about it, mpaka yeye mwenyewe anakuwa inspired. Yule Mkristo ukuta ameruka tu, ameendelea. Sikiliza, sio sheria usome sura 4 kwa siku. Kuna wakati nasoma mstari mmoja unabaki nao masaa 4. Kuna wakati natoka machozi nikiona kitu hiko. Nakumbuka kuna wakati fulani nilikuja hapa ibadani, hiyo siku palikuwa na nguvu za Mungu. Nakumbuka nilivyokuwa ninaabudu, watu walikuwa wanaanguka na kuletwa mbele. Ile siku usiku wake nilikuwa naomba, alafu mstari ukaja kwenye roho yangu unasema hivi, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu sisi tunaoamini, jinsi ulivyo aliotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka juu sana kuliko falme zote, kuliko nguvu zote, kuliko mamlaka, kuliko sultani, kuliko kila jina litajwalo, si ulimwengu huu tu, hata katika ulimwengu ujao. Alafu anasema akaviweka vitu vyote chini ya Kristo ambaye ndio kichwa cha kanisa. Nikasema kumbe kama kichwa kiko juu ya vitu vyote, manake mwili uko juu ya vitu vyote. Nisikize kwa makini, kama kichwa kiko juu ya ile kapeti, mwili uko wapi? Uko juu ya kapeti. Kumbe manake na kama kanisa tumepewa utukufu wa vitu vyote kwa chini ya miguu yetu. I cried, I cried, nililia machozi, nikalia machozi almost masaa mawili. Nikawa nanena kwa lugha, nasema what a mystery. Kumbe kuna ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yangu, kuna ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yangu. Kuja kwenye ibada ile nasimama naanza kuabudu hivi, watu wanaanguka. Devotion. Isome Biblia kwa uzito tofauti. Kwa mle ndani kwa mahali pa siri kuna usomaji wa Biblia. Unaandika Biblia yako, unasoma afu unaandika. Biblia yangu najua mke wangu imeandika almost yote. Alafu notebook zinajaa almost kila baada ya wiki kadhaa zinajaa. Naandika, I'm busy writing. Kuna siku nikaa mwenyewe naanza kusoma notebook zile. Naangalia mafunuo ambayo Bwana alikuwa ananionyesha. Naangalia nimeyafanyaje kazi. Huwezi kuwa mtu kama hujahusiana vizuri na neno la Mungu. Huwezi kuwa mtu. Huwezi kuwa mtu wa maana kwenye maisha. Biblia inasema hivi, neno la Bwana likamjia Yona. I love this. I love this. Kila ambaye Mungu alibadilisha maisha yake, neno la Bwana lilimjia, lilimtembelea. Oh, sema amen kwa ujasiri. Yes, I love that. Biblia inasema neno la Bwana likamjia Yeremia, neno la Bwana likamjia Ezekiel, neno la Bwana likamjia Yona. Kwa maana yake hauwezi kurekodiwa kwa ulimwengu wa roho lisipokujia. Waliorekodiwa liliwajia. Oh, nafurahi kwa sababu neno la Mungu ni kama mtu anaweza kujia. Unapokaa na kusoma Biblia yako, neno la Mungu likamjia Ibrahim Amasi. Ayayaya kota librande gobasa. Nilikuwa namsikia mtumishi wa Mungu mmoja anaitwa Bishop Oyedepo. Ikawa simuelewi. Anasema, I was reading the Bible. I saw a scripture and I ate. Hey, my good God. So huyu jamaa anaongea sentensi gani? Nikaona afu nikala. Nikagundua Yeremia alisema maneno yako yalionekana kwangu. Oho. Nami nikafanyaje watu wa Mungu? Kama unaochangamfu nami nikafanyaje? Kama mko hapa kanisani nami nikafanyaje? So nikayasoma. Yalipoonekana kwangu nikayala. Kuna dimension ya kuona neno na kula. Alafu Biblia inasema ya kwamba yakawa furaha ya moyo wangu. Haiwezi kuwa furaha kwenye maisha yako lisipokujia. Usipolila ukaliacha liingie lisink, haliwezi kuwa furaha kwako. Fungua ni Yeremia 15:16 eh? Fungua. Fungua Biblia yako. Yeremia 15:16, angalia hiyo kitu. Check. Wenzako ndo walikuwa hivyo kwa sababu encounter yao na neno ilikuwa tofauti. Walipokutana na neno la Mungu. Mwenye Biblia anza kusoma mwanzoni. Biblia inasemaje? Alafu haitakuwa shangwe usipoyaona na kuyala. Ili iwe shangwe kwenye maisha yako, lazima moja uyaone, alafu mbili ufanyaje? Kula. Hey! Mungu akamwambia Ezekiel, mwanadamu, kula unachokiona. Nile nini? Kula tumbo. Eat what you see. If you see it, eat it. Ukiona kula, huwezi kula mpaka umeona. Hey. Ukiona kula, ukiona mchungaji amefunua kitu cha tofauti, kula. Don't think, eat it. Hey, kula, kula. Alisema Mwalimu Mwakasege, kilichofunuliwa usihangaike kukifunua tena, utakifunika. Eat. Eat it. Sasa mnapaswa kufika dimension ya kula. Hey. Unajua, nisikilizeni. Nisikilizeni. Moja ya kitu cha tofauti kwa habari ya kula, watu wakiwa na kula utaanza kuona impressions za namna tofauti tofauti. Aliyekuwa hajachangamka utamuona anachangamka. Kula. Watu wakiwa na kula utaanza kuona shughuli za namna mbalimbali. Huwezi kuona mtu amekula amekaa hivi tu. No. Mtu anakula wakati mwingine anafanya hivi. Anaweka mikono vizuri. Alafu huwezi kuona mtu anakula na mkono mmoja tu. No. Na mtu mwingine ameshikilia bakuli hapa. Kuna wajibu, sikiliza. Ndio maana iko hivi, ukiona mtu anakula vizuri, utamwona kuna namna anafanya. Ukiona kanisa limekaa, watu wanafundisha neno la Mungu mwanzo mpaka mwisho, wamekaa na kuangalia hivi, ujue hawali. Kwa sababu neno la Mungu likikuingia ukilila, kuna emotion limebeba, kuna hisia limebeba, kuna kitu limebeba ndani. Yaani likiingia ndani, kama limeingia kweli, utaona huyo mtu limemuingia, anaanza kubehave.
Niwaulize swali moja rahisi, nisikizeni kwa makini. Mtu akwambie hivi, kwa mfano, mke wako akwambie hivi, wewe mbwa kabisa. Ni maneno sio maneno? Utakuwaje baada ya hapo? Utaanza kuonyesha tabia fulani fulani. Utaacha kumjibu, utakataa kula chakula chake, utaanza kusinyaa, utaanza kutukana na wewe. Kumbe ukila ili neno kuna tabia zitaanza kuonekana tu. Haliwezi kuingia ukawa vile vile. Oh. Ndio maana ukimwona mtu amekumbuka kuna mwenzake anaangalia wigi la mwenzake wakati wa neno. Amekaa anaangalia wigi la mwenzake, akimaliza wigi anaangalia viatu, akimaliza viatu anaangalia hereni, akimaliza hereni anaangalia Biblia yake. Ndio yuko hivyo tu kanisani, ndio kanisani ndio yuko hivyo, ni mhamiaji kweli kweli. Anashangaika, anashangaika, anashangaika. Alafu na mwingine utakuta amesimama na Biblia yake, makota parade jekete pakota, yani ameshikia Biblia amesimama, alafu unamwangalia mtu, maana yake yule anakula. Kuna tofauti ya mtu na mtu kanisani, kuna mwingine anakula. Kama maneno ya watu yanasababisha uwe na hisia fulani, je, neno la Mungu lisiweke hisia ndani yako, hata kutingisha kichwa hivi. Far from you in the name of Jesus. La, unapaswa kuingia, anza kuonyesha tabia za neno. Mjanielewa vizuri. Mnapaswa kuwa washirika wa namna hiyo ya neno likikuingia, hamjaja na mtu wawili kanisani, umekuja mwenyewe na umekuja kumsikia Mungu. Ukiona umekula, wewe simama, kwa sababu linakufanya ufanye namna fulani. Kwa mfano, ukinywa maji taka haikupi tabia, yanakupa tabia. Tabia iko ni ipi? Tabia ya kufanya hivi yanakupa tabia. Tuende kwenye point nyingine. Ukinywa pombe utapata tabia, utapata tabia na style zitakuwepo. Hata unazingua ndo zinaona tabia mpya zinakuja kwa sababu mtu amekunywa pombe. Sasa kwa nini kila neno ubaki kama mlingoti? Hamna kitu kama hiyo bwana. Likikuingia ukilila linaingiza tabia fulani. Wewe kitu alafu anayekula hawezi kuwa distracted. Unaweza kumshika kabisa hivi nywele, anambia dada, dada, amesema mstari gani? Lakini ukawa mane kopaka. Ebalele pakota paya. Anakula mwenzako na attention atapaliwa. Hapo ndio unasikia utasa unapasuka pa. Maumivu ya kichwa pa unapasuka. Shangaa mtu baada ya kumfundisha anakuja anakuambia mchungaji, kichwa kinauma. Unajiuliza maswali, alikopo kwenye uwepo wa neno, anaumaje kichwa? Alikuwa anashangaa anaangalia bahati. Kitu kikifunuliwa kwenye roho yako, kula, eat it. Na ukitoka pale unaenda kuifanyia mazoezi mpaka kimekuletea matokeo. Sema amen kwa ujasiri. Mahali pasiri nafanya na kuwa na ushirika na neno. Unasoma, unaandika, unanunua zile highlighter zile, unapaka kama ni njano, unapaka kama ni kijani. Ndio maana Biblia imesema kwamba inunue kweli usiuze. Mithali 23:23. Maana you have to buy your Bible. Imesema nunua kweli. Mshirika yote ambaye anapenda misaada alafu hanunuagi Biblia hata kwa hiyo misaada, ana shida huyo. Wewe unaombewa kila siku afu Biblia ununuagi. Una hela kununua wigi lakini una hela kununua Biblia. Ningepata ni Biblia kuniazima nisome. Bwana umevaa gauni. Ungeacha kununua hilo gauni la mwezi wa 6, ungenunuaga Biblia. Nyie watu mimi nawafahamu. Hela za viatu vya 40,000 unavyo. Ile ikifika kwenye Biblia unasema sina. Taangalia Bwana atanifungulia mlango. Bwana ukuhangaika kumwamini Bwana kwa habari ya nywele. Kumbe sasa unaweza kufunga kitambaa bila kuweka wigi kwa miezi 6. Upate hela nini? Ya Biblia. Unatembeaje mtaani na Biblia rafiki? Nao unachekesha. Nimekaa hapa, ambia, mimi nakaa mchungaji Nyihogo. Kwa hiyo Nyihogo situfanyaje yani? Nyihogo na wanaje Biblia? Nataka kuonyesha kwa mimi ni maskini wa Nyihogo. Mchungaji, mimi ni maskini wa Malunga. Mimi hiyo hela siwezi kuipata. Endelea. Wewe mpaka msaada wa Biblia unapewa msaada wa Biblia kweli? Nataka Wakristo ambao akimaliza kusoma anaamka na Biblia yake. Anaanza lema kote ya zakadabala, umeona maana yako alivyoonekana kwangu ni kayala. Anaanza kutembea chumbani peke yake. Au mwingine utakuta anapiga makelele, nimepata, nimepata. Umepata nini? Unakumbuka zamani, umepata nini? Nimepata, nimepata. Nimepata kwa jina la Yesu, nimepata. Nimepata. Wow, nimepata. Nimepata, nimepata.
Kuna kichaa tayari kule. Nimesema tukiwa na akili timamu, ay ay ay, ni kwa ajili ya ninyi wa Korinto. Tukionekana akili zimeruka ni kwa ajili ya Kristo. Sikiza, ili uonekane wa Kristo wakati mwingine lazima zionekane kama zimepungua kidogo. Nimepata. Jirani anasema, samahani, ulikuwa unapiga makelele jana, ulikuwa unasema umepata, umepata. Ulipata nini ndugu yangu? Au M-Pesa au nini kilitokea? Ulipata nini? Unaambia nilikuwa nasoma Biblia nikapata kitu. Yeah. Maisha dunia nyingine. Glory, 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 glory. Watu wa nguvu wanazaliwa kwa jina la Yesu. Hey. Unaamka na mguu wako moyo, sema nimeona. Nimeona mimi, nimeona Yesu, nimeona, asante. Mpaka mbinguni nasemaje? Ameona nini? Hebu angalia nimeona nini afu mkifanya haraka. Nimeona mimi, nimeona. Nasoma Biblia bwana kama msabato. Nasoma Biblia ya namna hiyo. Nasoma Biblia inakusaidia nini? Wewe soma Biblia kama mtu ambaye anakaa na Roho Mtakatifu. Biblia yako inakuzuia kula nyama. Umeazima wapi Biblia? Unasoma vibaya, usome vizuri. Wewe Biblia inakuzuia kula vitu vizuri kama samaki. Una shida mahali. Eh? Ya shida mahali. Yaani kuna watu dunia hii wamefungiwa pabaya. Ashukuriwe Yesu. Anasema hivi Paulo, nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Ashukuriwe Yesu Kristo. Kwa kunifia msalabani ili nile samaki, ili kitimoto. Soma Biblia ambayo inakuzuia vitu vizuri kama hiyo. Lazima ufunge mtafute Mungu kidogo. It's a problem. Maana yako aliponekana kwangu nikapokea neema ya kula. Sasa pokea neema ya kula. Ondoka kwenye level ya msomaji mzuri wa Biblia, nenda kwenye level ya mlaji. Maana yake nini? Nawekea roho ya usomaji wa Biblia. Roho hiyo ni ipi? Unacheza peke yako chumbani. Kwa mfano, hauna mtoto na hupati mtoto kwa wakati. Na umekuwa ukisoma ule mstari wa Sara, kila atakayesikia habari zangu atacheka. Unagundua kabisa Sara alikuwa ni tasa. Alifanyaje? Alicheka. Sema na yeye atakayeamini atacheka pamoja na mimi. Sasa kwa nini usicheke? Mchungaji, mimi na utasa. Nani kakwambia una utasa? Nasema imba wewe ile tasa, piga kelele wewe sio sasa. Kwani kazi yako ni ipi kibibilia? Imba na kufanyaje? Na kupiga kelele. Mchungaji na roho za mizimu. Sasa ni sawa. Naamini kuna siku tuliwahi kuiombea ikaondoka. Sasa naomba sasa ufanye hivi, imba wewe tasa, piga kelele wewe sio za, sababu watoto wake aliyeacha ni wengi kuliko wa yule aliyezaa. Unafanyaje? Unaimba. Naimba nini? Imba huo wimbo uliona mdomoni. Piga kelele wewe sio za. Wakati unatamani kuingia kwa mtu ili uzae huo muujiza. Ila unajikuta hata ana muda huo. Yupo tu yani. Nataka ukitoka kwenye ibada leo unaondoka na hii siri. Ukawe kama kichaa, akutana neno la Mungu anakuwa sio mtu. Linaingia moyoni hilo. Linashuka kidogo ndani. Yes. Inafika level mpaka unaongea barabarani peke yako. Unaongea barabarani peke yako. Wamjua Mungu wako utakuwa hodari na kutenda mambo. Tunakuangalia tayari zimeruka. Hazijaruka, una connect. Hazijaruka. Hivi mna habari? Sisi nawaambiaga mara nyingi, popote pale hata kwenye gari waga nagonga mguu wangu hivi. Ah, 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 ah. Maana yake sumu imeingia. Amesema repo kataya. Shalaba. Mtu anakuangalia anasema tayari tuna mtu anaenda Dodoma huyu. Anaenda hospitali ya mkeni. Kumbe tuko sawa rafiki yangu. Kwa sababu alafu hizo insultation hazianza leo. Zilianza kwenye chumba cha juu. Wamelewa. Wanalewaje watu asubuhi saa 3? Pokea neema ya kukaa na neno. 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 Yes. Hilo unalipeleka, unaenda kulipika kwenye maombi yako, linakuletea muujiza wako. Na neno alifanyika mwili akakaa kwetu, tukaona utukufu wake, utukufu kama utukufu wa mwana atokee kwa Baba, amejaa neema na kweli. Kwa ukitaka kujaa neema na kweli, nguvu za Mungu, unataka neno afanyike mwili, uanze kulitafakari mpaka liwe mwili wako, Mpaka liwe kuinua kwako mguu, mpaka liwe kuinua kwako mkono, mpaka liwe mkono yani, mpaka liwe mguu, maanake neno liwe mwili. Hamjanielewa eh? Kwa kupigwa kwake tumepona, iwe nini? Iwe mwili. Sinaeleweka vizuri? Liwe mwili, neno liwe mwili. Na ndio kufunza wakati mwingine namna ya kulifanya neno liwe mwili. Linaweza kutembea mtaani na neno na kufanyika mwili. Kwa maana yake linaweza kutembea nyanga, neno likawa mwili. Alafu likisha kuwa mwili, Biblia inasema tukaona utukufu wake. Kwa hakuna utukufu wala hakuna nguvu kama neno halijafanyika mwili kwa mtu, kama hajakaa na kulisoma na kuandika na kulitafakari na kuanza kulisema na kuanza kulisema na kuanza kulisema. Mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye japo alikuwa tajiri lakini alifanyika maskini kwa ajili yetu, ili kwa maskini wake tuwe matajiri. Baba, siwezi kuwa maskini. Unaweka mstari mwekundu hapo hapo. Unasema alifanyika maskini ili mimi nisiwe maskini. Niwape ushuhuda mmoja. Are you ready?
Yes.
Niwape ushuhuda mmoja kwa habari ya neno kufanyika mwili. Miaka nyuma inasemekana kwenye vita vya pili vya dunia pale Uingereza, vita vya pili vya dunia, wanasema kwenye mtaa mmoja, ushuhuda unatolewa na Pastor Kenneth, nani, Mwalimu Kenneth E. Hagin. Anasema kwa huo mtaa palikuwa na bibi mwenye miaka 90 na kitu. Sasa wanasema ilikuwa ikitokea vita, mabomu yanaanza kurushwa, yanaangukia mitaani. Sasa mabomu yakishaanza kuangukia mitaani, wanakimbilia kwenye zile yale maeneo ya jeshi. Kuna maeneo ambayo ni maeneo ya usalama, watu wakienda pale hakuna kama bomu, vitu kama hivyo haviwezi kupita. Kuna maeneo ni ya usalama. Ukienda pale, yani kufanikiwa tu kwenda pale, hauwezi kupigwa tena. Sasa anasema watu wa mtaa mzima wakawa wamekimbilia kwa lile eneo. Wakiwa pale, kwa sababu mtaa ule ni mdogo na ni zamani, watu walikuwa sio wengi sana. Wakasema bibi fulani yuko wapi? Yuko wapi? Wakamtafuta kwa sababu anafahamika pale mtaani. Hayupo. Atakuwa ameangukiwa na nyumba, atakuwa amekufa. Watu baadhi wakalia kwa sababu walikuwa wanampenda. Baada ya kutoka pale siku tatu mbele, wanasema mtu mmoja akamwona anatembea mtaani. Akaambia ulikuwa wapi? Hatukukuona kule wakati mabomu yanapiga. Akaambia nilikuwa nimelala. Ulikuwa uko sawa? Nilikuwa niko sawa kabisa. Uliamua kulala? Ndio. Akaambia hivi, naona umeshtuka, naomba nikwambie. Akasema nileo kusoma kwa Biblia inasema hivi, Mungu hasinzii wala halali, yeye aliye mlinzi wa Israeli. Naam, hata sinzia wala hatalala. Sasa akasema hivi, lazima mmoja alale ili mwingine afanye kazi. Huyo ni bibi mwenye miaka 90 na kitu. Amesema hasinzii wala halali. Kwa hiyo Mungu hajawahi kusinzia. Kwa hiyo ni kazi yangu kulala ili apate kazi. Nisipolala ana kazi ya kufanya. Kwa hiyo ili awe na kazi ya kufanya lazima nilale. Ili nijue Mungu anafanyaje kazi lazima nilale katikati ya kurindima kwa mabomu. Kwa sababu nikawa nimelala pale. Akatoka kwa muda wake anaotaka baada ya kutulia. Kuna watu nyie. Watu nisoma Biblia kwa namna yao tofauti, wanajijua. Sasa hiyo ni mtu amekaa amejifunza. Jaribu kufikiria bibi mwenye miaka hiyo alipata hiyo siri na akajilaza. Sema lazima mmoja apate kazi. Kwa sababu amesema halali wala asinzie. Kwa hiyo acha nilale ili apate kazi ya kufanya. Bonge la ufunuo. Huyo ameona kitu cha ajabu sana. Nitoke kwenye hiyo point. Nani ameelewa? Nani ambaye sihitaji ziada mpaka hapa nimeelewa nikiwa mahali pangu pa siri, ni mahali pangu pa kushirikiana na neno mpaka lifanyike mwili. Pa kulisoma, kulitafakari na kuandika hayo mafunuo na kuanza kusema barabarani na kuanza kusema nikiwa kazini, nikiwa naendesha gari nasema. Nani ameelewa mpaka hapa? Haya, jambo la pili. Ukiwa mahali pako pa siri unafanya nini? Ukiwa mahali pako pa siri, jambo la pili la kufanya ni kufunga na kuomba. Nataka uandike. Tuliongea mbele, sitaelezea sana lakini andika. Kufunga na kuomba. Ukiwa umekaa mahali pako pa siri, jambo la pili ni kufunga na kuomba. Kufunga na kuomba. Nikasema, nikatoa mifano kadhaa. Mfano wa kwanza nikatoa kitabu cha Marko sura ya kwanza 35 hadi 37. Andika. Marko sura ya kwanza mstari 35 hadi mstari 37. Funga na kuomba.
Biblia inasema kwamba Yesu alfajiri na mapema akatoka, akaumbali kadogo, umbali wa kurusha jiwe kwa mkono, akakaa kule akawa anaomba. Na akiwa anaomba kule, Simeoni na wenzake wakamfuata, wakamwambia, Mwalimu, watu wote wanakufuata. Angalia watu wote wanakufuata. All men seek for thee. All men seek for thee. Nikasema Jumapili nataka nirudie ili iteremke ingie ndani yako. Watu watafuta watu wa maombi. All men seek for thee. Mfanya biashara nisikilize, watu watafuta watu wa mahali pasiri. All men seek for thee. Watu mtafuta mtu ambaye alitokea mahali na Mungu. All men seek for thee. My God. Sasa nilipata siri ya ajabu sana. Watu watafuta watu wa maombi, watakutafuta kwa jina la Yesu. All men seek for thee. Luka sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 14. Unamwona Yesu anaongozwa na Roho kwenda nyikani, akaenda kufunga siku 40. Biblia inasema kwamba alipotoka kule, mstari wa 14, naye Yesu akarudi katika nguvu za Roho Mtakatifu. Akarudi. Hebu sema kwa sauti, akarudi. Maanake wanaoenda mahali pasiri hurudi na kitu. Nataka nirudie tena, wanaokaa mahali pasiri wakitoka hutoka na kitu. Na Yesu akarudi katika nguvu za Roho Mtakatifu, habari zake zikaenea mpaka kando kando za nchi za jirani, habari zake zikaenea pote, zikaenea. All men seek for thee. Alafu ukitoka kule kwenye mahali pako pasiri, mahali pako pa maombi, habari zako zinaanza kuenea. Automatic unaweza kushangaa mtu fulani anapata mzigo na wewe. Anapata mzigo na wewe. Yaani bila hata kuelewa kwa nini iko kitu kinamtokea, lakini anapata mzigo na wewe. Anapata mzigo na wewe tu. Sikiza watu wa Mungu, tunakaaga na Mungu mahali, alafu kishakaa na Mungu mahali, uhitaji sana kujitetea kwa watu. Unajua usiponipa wewe hatanipa nani? Ndio tunakutegemea kwenye familia yetu. Yaani ndio wewe tu, Mungu aliniambia ndio wewe. Hata hizo ndio wewe, ndio wewe. Nenda kule kaa, alafu people will look for you. Watakutafuta na kuuliza una jambo gani unataka kufanya na sisi? Tufanye, tuko hapa. Hata niwatengeneze kwenye maombi, wanakuja kwenye maombi. Huko wanakuja. Huko huko ndo nawaitia huko. Huko nikiwa kwenye maombi huko nasema mataifa yanajilia nuru yangu. Wafalme, mwanga kusuka kwako. Anakuja tu bila sababu, anakusaidia ni kwa kujipendekeza. La, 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 la. All men seek for thee. All men seek for thee. Nataka Wakristo ambao watafuatwa nyumbani, tunatafuta bidhaa nyumbani kwako. All men seek for thee. Nipate watu wawili watatu. All men seek for thee. Wanautafuta. Mchungaji, soko, wamekuwa watu wengi wanaofanya biashara kama ya kwangu, soko wengi, kuna kibanda fulani kizuri, mimi bado sina frame. Kwani Yohana alikuwa na frame gani? Alikuwa na frame Yohana? Yesu alikuwa na frame? Hakuwa na frame. Alikuwa anakaa wapi? Nyikani. Yohana Mbatizaji alikuwa na frame. Ningepata frame katikati ya mji, unajua pale katikati ya mji na mzunguka nkeba. Wonderful Christian. Nikipata pale kubwa kubwa tena pana, kuna mwamini Bwana anipe milioni 30. Wewe unajijua vizuri. Huyu ndugu ala kuingia mjini, na siku ameingia mjini walimuua. Alikuwa amekaa zake kule nyikani, watu wanamfuata. Alafu maketopelaya, baba napokea upako, amesema napokea hii neema. Jaribu kufikiria, wanamfuata watoza ushuru, alafu wakifika kwa wanaambiaje, na sisi tufanyaje? Anaambia hivi, msitoze kupita kiasi. All men seek for thee. Waenda pale kupata mashauri, wafanyaje? Namuona mtu mmoja mahali hapa, namuona kwa jina la Yesu. All men watakufuata. Ukitoka mahali pasiri watakufuata. Watu waliokuwa wamekaa mahali pasiri akina Petro na Yohana ambao walikuwa ni waoga. My God, walivyotoka, Petro alikuwa akiongea, alikuwa ni mwoga. Petro alikuwa ni mtu wa mwilini kabisa. Alipotoka mahali pasiri anasimama, Petro anaongea, anaongea, wanaambia tufanyaje ndugu zetu? Tufanyaje? Nimesha kusikia Petro, tupi cha kufanya, tufanyaje? Akaambia tubuni, mrejee, dhambi zenu zifutwe, mbatizwe kwa jina la Yesu. Tuko tayari Petro, tunaenda kubatizwa wapi? All men seek for thee.
Watu wote nakutafuta. Ni watu hawatafuti mtu mwenye umri mkubwa. Ya mchungaji, sababu kwa nini sipati watu ni kwa sababu umri wangu hujakuwa. Unataka uanze kuja lini eti? Baba, tunatoka kwenye ibada hii na hii neema. Sikizeni, wafanyakazi wa kiserikali, umekaa kwenye idara fulani, inapaswa kufika level na kuwa mkombozi wa watu. Yaani wakifika hapo akikukosa wanaanza kulia. Hamtakuwa manesi fulani wakutana na utukufu wa Mungu kwa level ambayo mtu akienda pale lazima ampate, anamtafuta yeye. Akiulizwa na nesi mwingine, una shida? Sina shida. Amepona. Akaambiwa na daktari mwingine, mbona umesimama hapo? Una shida? Sina shida. Mimi ni mzima kabisa. Akija yule naye anasema, ai jamani naumwa. Kuna watu wakombozi. Nimeona kwa macho yangu kabisa, kuna ofisi fulani, kuna watu wanataka kumtafuta mtu fulani, hataki hela yote, hataki support yote, anawasaidia watu. All men seek for thee. Iko ndani ya mwenye haki kutafutwa na watu. Iko ndani ya mtu wa mahali pasiri kutafutwa na watu. Hebu weka mkono wako juu, sema huyo ni mimi. Sema tena huyo ni mimi. Sema tena huyo ni mimi. Kwa jina la Yesu. Toka pale. Watu wananifuata. Watu wananifuata. Najua wananifuata. Najua wananifuata. Wananifuata. Kila rika wananifuata. Naona kuna kitu Mungu anakiachilia cha tofauti sana kweli. Hizi siku tano zitakuwa ni siku za mapinduzi makubwa sana. All men seek for thee. All men. Nataka kutoke na hii. Inawezekana nikatoka na neema ya kufuatwa na watu wote. All men seek for thee. Na hii kwa wachungaji kwetu ni kubwa sana. All men seek for thee. All men seek for thee. Watu wote wanakutafuta. Baba, napokea hiyo neema. Tunene kwa lugha kwa dakika mbili. Mbili tu, weka mikono yako miwili juu. Anza kunena kwa lugha. Angalau ile neno liingie ndani. Liingie ndani. Liingie ndani. Naomba liingie ndani. Shabarade, setomparara, leko jibarhanda, lama soba. Hebu liache liingie ndani. Liache liingie ndani. Rama shondaraba. Embraziza baradego. Haujaanza kuomba bado. Mala katapa. Hebu fumba macho yako. Biblia inasema inua macho yako uone wanakuja. Wote wanakuja. Haujaanza kuomba bado. Aya ya ya malanda kata libranda kata laba randa kata libronde payalada randa kabrade kopazilele jekete pararara ipasote lebrande kotepa jakatale mahande koba rika. All men, all men, oh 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 oh. Hey, shetele bagada Landa la makata la barade zete tete le mande goba ele magia kata la mande goba rikata la mandere bragata rete tete tele ba emstokio masharaba. All men, all, all, watu wote wanakutafuta, watu wote wanakutafuta, watu wote wanakutafuta. Haya ya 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 mashandeba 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 mashandeba. Wanakuja na connection, wanakuja na hizo issue, wanakuja na hayo mambo mazuri, wanakuja kusema kwamba Rama Somo, wafalme watakuja na mali zao, watakuja na dhahabu zao. They will come with their substance, watakuja na vitu vyao. Amen. Aya ya ya malalala jala la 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 la. Baba, nakataa kutumia kawaida za kibinadamu, mifumo ya kimwili. No, napokea neema kukaa mahali pasiri. Pata watu wote wanifuate. Shaba. Amen. Watu wote wanakufuata.
Haya, ya. Amen. Amen. Unaelewa moja ahadi ambayo Biblia inasema hivi, ninyi ni uzao mteule, ukuhani wa kifalme. Imeongeza kitu kizito sana, taifa takatifu, taifa, taifa, taifa takatifu. Maanake Mungu anajua kabisa ya kwamba ana watu wengi kwa ajili yetu. Mdogo atakuwa elfu, dhaifu atakuwa taifa hodari, na Bwana atayahimiza hayo kwa wakati wake. Yaani ifike level ambayo mdogo wetu ana influence ya watu 1000. Ya. Inawezekanaje mchungaji? Na iwe kwangu kama Bwana alivyosema. Ndivyo alivyosema Mariamu. Inakuwaje kwaje mchungaji? Yaani nipe gharama gani? No, lipa gharama ya kuamini. Na iwe kwangu kama mtumishi wako alivyosema. Ndivyo alivyosema Mariamu. Mariamu hakuwa na doubt, alisema na iwe kwangu, na iwe kwangu. Mariamu baada ya kusikiliza zile nani zote yale maelekezo ya Gabriel akasema hivi, mwenye nguvu amenifanyia mambo ya ajabu. Fika level ya kumuona Mungu kwa dimension hiyo. Mwenye nguvu amenifanyia mambo ya ajabu. Amewaleta mpaka na maadui wamekuja kupiga magoti na kuniomba, tufanyaje? Tufanyaje? Unasoma mistari ambayo nakwambia kwamba siku za mwisho mlima wa nyumba ya Bwana utafanywa imara juu ya milima yote. Maanake Mungu atafanya imara wanaye. Mungu atafanya vile ambavyo mnavifanya kuwa imara. Mlima wa nyumba ya Bwana, the mountain of the Lord shall be established above all mountains. Hivi na habari ya kwamba biashara yako inaweza kuwa mlima. Kuna kitu ambacho yamkini hamkijui. Kanisa linaweza kuwa mlima. Mradi wako unaweza kuwa mlima. You become a mountain. Mahali pa watu kukimbilia. Unajua sikia mlima wa maombi. Mahali watu wanaenda kukaa pale na kuomba. No, mlima wa nyumba ya Bwana utafanywa imara. Kile ambacho nakifanya Mungu akithibitishe kwa jina la Yesu. Aminifu. Kota liberadegos. Wiki hii ni Bwana na mimi, Bwana na wewe. Yaani yeye na wewe, wewe na yeye. Nisikilize. Hahitaji nguvu nyingi ya kuamini. Wewe uweke moyo wako kwenye nafasi ya kulipokea hili neno, alafu liache tu. Hauhitaji kulisaidia. Wewe liache. Litatimia tu kwenye maisha yako. Wewe nenda katengeneza mahali pako pa siri, alafu anza kuweka magoti yako huko. Nasema hivi, watu ambao wanashuka chini ndio wanapandishwa juu. Kwa hiyo inakutaka ushuke chini ili upande juu. Kwa hiyo kushuka chini Mungu anakupandisha. Sikiliza. Kila jasho ambalo linaanguka chini ukiwa unaomba, waga lachukuliwa. Biblia inasema hivi, majasho yako, kilio chako, kuomboleza kwako, mate na vitu kama hivyo. Inasema hivi ni manukato mbele za Mungu. Nje kwa wanadamu ni uchafu, ila mbinguni ni manukato. Mungu anachukua kama documentary. Unapopiga magoti, sikiliza, wakati mwingine you can pray mpaka inafika level ambayo umekaa mahali penye baridi, pana feni, lakini mwili unavuja jasho. Na inatokea mara nyingi sana, ni baridi lakini mwili unatoa jasho. Unajifuta jasho wakati, lakini baridi, maana ni kuna kitu kinazaliwa. Yeye wakati wa uhai wake alimtolea yeye awezee kumwokoa na mauti. Maombi na kulia sana. Akasikizwa kwa kuwa alikuwa mcha Mungu. Yesu ilibidi aende kuomba mbele za Mungu ambaye anaweza kumwokoa. Nani aweze kuokoa biashara yako? Nani aweze kuokoa mradi wako? Nani aweze kuokoa uchumi wako? Isipokuwa uende mbele za Mungu. Ulie, usikiliza, usilie kama mtu ambaye ana mateso. Lia kama mtu aliyepata siri. Lia, usilie kama mtu ambaye hana mwelekeo wa maisha. Lia kama aliyepata siri. Mwambie Mungu, umesema, umesema Bwana, nimeona kwa neno lako. You cry for that. Kilio chako kisukuma na matatizo. Kilio chako kisukuma na ufunuo. Yaani ufunuo ndio kufanya ulie. My God, nani ameelewa hiyo point? Ufunuo ndio kufanya utoe machozi. Yapeleke chini kwa sababu ya ufunuo. Mungu umesema hivi. Umesema mpaka inamletea Mungu attention. Unataka kitu gani mtoto? Baba, baada ya semina hii Napokea mahali pa kukaa, mahali pangu pa siri. Na mwana mtu mmoja mahali hapa ambaye sasa anatengeneza madhabahu yake. Sikiliza. Yamkini madhabahu yako itakuwa ni chini ya kitanda chako. Yamkini madhabahu yako itakuwa marumaru. Yamkini madhabahu yako itakuwa ni sebule. Watu wamelala okopesha kota imbarase lekopayara remos. Umesema tu mjongo atakwenda na kufanya mambo yako baba yalikatopea hivyo usiku wa manane watu wamekoroma, lakini you chat your cause, unapangilia mafaili yako mzee le makota pakatayaga usiku wa manane. Kwanza kuona geuza kwanza, anageuka mpaka analala hivi kifudifudi. Wewe uko mela kaya zoberade apokee hiyo neema, apokee hiyo neema, apokee neema. Ingie mpaka mahali pake kwa jina la Yesu. Au mtu huyo mtu anapokea upako ndio Bwana alipokea. You receive that. Hebu weka mikono yako miwili juu, napokea. Alafu zuri ni kwamba tuongee maneno. Tuliacha siku nyingi kuongea maneno. Oh.